Odi. Odi. Odi.
Karibu, nani? Ah, kumbe Steve. Karibu. Vipi?
Tunaungua.
Ha! We mshenzi, we mshenzi wa tabia we Steve. Steve. Nakufuata huko huko mbwa wewe, subiri. Mtoto mroho huyu sijawahi kuona.
We Steve. Steve. We vipi? Vipi mbona piga kelele mwenyewe? Mbona ile feni liko pale? Na ile maji vipi? Kwa nasikia unapiga kelele, shida nini?
Zongo.
Zongo ndo nini?
Nimepigwa zongo. Zongo kama wewe ni uchawi wa kurusha, uchawi wa kutupa. Nimepita pale nikamwona kuna bibi mmoja, kaka akigeuka nyuma hivi anakuwa na furaha. Kwani ana furaha sana yule. Kumbe anisubiri nipite aniroge. Akaniita akaniambia, wewe njoo nifute hizi tongo tongo. Wewe ungeenda kumfuta tongo tongo mzee. Nikaona we siwezi. Nikakumbuka Ahmadi Kijicho aliwahi kuniambia, Steve, mtu akikuita yoyote yule, awe mzee wa kiume awe mzee wa kike, usimtoe tongo tongo. Akwambia eti njoo nitoe tongo tongo, kataa. Nikamwambia kumbe ndivyo ilivyo. Sasa aliponiita tu nikakumbuka, nikaona we dada sijamsogelea. Naondoka tu hivi kajiminya. Akanitupia. Zongo. Yaani tu mtu kuangalia tu hivi umeisha. Nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Unipeleke kwa dokta. Niende kwa dokta hospitali pale, wewe ubaki nje, mimi niingie ndani. Utusubiri anitibu, mpe hela tu mimi nitoke.
So unasema umerogwa, sio mfanaje afu dokta wapi na hapo?
Oje.
Wanakuwaga nazo dawa. Yo, wanakuwaga nazo dawa.
Wenyewe humu ndani.
Twende hapo Aga Khan au kwenye ile hospitali gani hapa ya chini ya serikali.
Wenyewe humu ndani.
Nani?
Angalia. Wai basi niende.
Ah, ila vipi?
Shwari mambo.
Bwana vipi?
Kwa huyo mdogo wako nimemkuta kwanza.
Eh, yupo.
Hivyo mdogo wako ana shida gani huyo? Amelogwa au ana utindio wa ubongo?
Ah, usana unanichanganya unavyoniambia hivyo. Hebu nielezee vizuri shida ni nini?
Yaani mtoto ana tabia ngumu, mdogo wako ana tabia chafu sijawahi kuona. Yaani kaja pale kwangu mimi napika. Afu hii sio mara ya kwanza. Yaani ana vitabia vya ajabu ajabu. Na hii sio mara ya kwanza leo. Mimi napika nikafunika mboga nikaingia ndani mara moja, chumvi ilikuwa haijakoa, nikasema nichukue chumvi nje niongezee. Natoka Steve vipi? Namkuta akasema nini? Hanijibu. Alafu imagine nyama ilikuwa ya moto. Baba ana roho ngumu huyu ndugu yako.
Yaani sija Steve huyu kwamba kaja kwako? Yaani sijakuelewa point yako, yaani shida ni nini? Sijaelewa.
Kadokoa nyama, yani kwa kifupi kaja mimi niko ndani kadokoa nyama katia mdomoni, alafu nyama ni ya moto. Unajua jinsi kiasi gani mdogo wako ana roho ngumu. Alafu leo sio mara ya kwanza, nishamvumilia nimechoka.
Steve huyu huyu, Steve huyu.
Simsingizi kwa mimi simjui huyo mdogo wako au? Yaani kana tabia za Kiswahili Kiswahili Kiswahili. Sijataka kuona.
Hivi unachoongea uko serious au yaani sija Hebu nielezee vizuri. Steve huyu.
Kwa hiyo ukiona mimi nina masiara hapa ninavyoongea ninatania au? Yaani asipoangalia mdogo wako atakuja kulogwa. Maana hii tabia udokozi sio mara ya kwanza.
Hivi Steve ana shida gani? Steve mbona kwa mjinga mjinga?
Tena kama yupo naomba umtoe huko ndani.
Steve! Wa Steve! Njoo.
Unanikimbia? Ni wewe. Umenifuata na huku. Wewe mama wewe. Hayo ushajua kosa lako.
Hebu nisikilize.
Nimemjua, ngoja nisikilize na mimi sasa.
Nisikilize, nyamaza. Umefanya nini nyumbani kwake huyo?
Wewe. Unaogopa? Si ulikuwa hapo umekaa huko. Ushajua kosa lako.
Wa Steve.
Ushajua kosa lako?
Wewe hebu nisikilize kwanza.
Eh?
Ni mchane. Mwache mchana. Unajua anapojisikia kooni wewe. Unajua kujisikia mdomoni kwa ajili ya, yaani mnajua kabisa hiki chakula cha moto. Ili jiko lina moto. Mnaacha nje, kwa kwani usipikie ndani? Ili mradi mtege watu tu wakipita wale waungue, si ndio? Si ndio? Si ndio ulichokimaanisha?
Wewe Steve. Umeanza tabia gani?
Unasema?
Umeenda kwa Kidawa, umeenda kufanya nini?
Eti wewe kwa nini unatega mtu vile?
Nakuuliza Steve, usiniletee mimi utoto. Umeenda kwa Kidawa, umeenda kufanya nini?
Wewe bwana kuuliza unijibu.
Steve na wewe Steve. Unanichukulia mimi mtoto mwenzio?
Nilikwambia msikie maneno ya mdogo wako.
Wewe naongea na wewe, unamjibu. Unaona hapo uoga, unamjibu yule, unaogopa.
Tena unamwona ambavyo ana adabu.
Wewe hivi kwani unakuwa hivi?
Steve ndo ulivyofundishwa hivyo eh? Wewe ujue mtu mzima ujue kuwa wewe. Utoto unaoleta huo, ndani umeniambia vitu gani? Karudi nyumbani kakimbia na mikoko yake kaingia ndani huko, anachukua maji anasindikiza mdomoni, anachukua feni anajipulizia, namuuliza shida nini? Eti nimekutana na bibi huko ananiambia si kitu gani, kanipiga zongo si kaniloga. Kumbe umetoka hapo umeenda kwa nyumbani kwa watu, umeiba nyama huko, umeingiza mikono lako kwenye masufuria ya watu. Hivi wewe mbona mpumbavu wewe mjinga? Wewe chizi.
Sasa mimi si nilikwambia tu twende hospitali kwa sababu si nilikwambia na tatizo si nimekuelezea hapo mwanzo mwisho kutokana kwa sababu mimi muongo uko wapi? Hivi nifanye nini uamini kama ni kweli sio uongo?
Umeniambia
Haya, sisi tunajuana. Nimekuja nimemshtakia. Ataenda kuingia nyumba isiyoingilika huyu, atalogwa, atavimbishwa tumbo huyu. Tuko hapa.
Dada utalia.
Wewe Steve, wewe.
Utalia.
Afu wewe na heshima ujue. Wewe na heshima ujue.
Ushakuja kusema umepata nini?
Yaani mkubwa mimi nitakuua mtoto. Wewe Steve wewe.
Umeridhika? Mimi kusema umeridhika. Uso mkavu, uso kwa na haya, mwana haya. Huwezi kunisubiri nikaja kule dukani.
Wewe.
Umbea tu kuoga. Huwezi kunisubiri kule kwenu nikaja au nikapita nikipita nikaenda dukani wewe.
Tena naomba usinikoromee kwa sababu nimekuja kwenu. Usije ukanikoromea. Uroho tu umekujaa baba wewe.
Dole na macho wewe. Kwa mtu wewe. Wewe. Wewe umetoka wapi? Eh? Umetoka wapi na kuuliza? Umeona mke wako? Mimi nakwambiaga hajatulia. Hizo ngoko huwezi kuzituliza hapa nyumbani mpaka uswampe wewe. Eh? Hiyo miguu. Haya, ulikuwa unasema mimi na ngoko. Umeziona ngoko za mkeo? Kama kindege John. Umetoka wapi? Umekuta kuna kesi ile yako kubwa. Umetoka wapi?
Jamani, kwani vipi hapa? Nini kiendelee?
Si huyu akili haivyokuana. Kaenda nyumbani kwa watu kaingiza mikono yake kwenye sufuria watu kachukua nyama. Wewe.
Nini? Wewe ningeshangaa usishangae. Wewe usishangae wewe.
Baba mro huyu. Yaani ni mro sijawahi kuona.
Dada, unaishi wapi? Unaishi wapi si uende kwenu?
Tena nyamaza usiongee.
Ushaleta
Mwisho utakuja kula mali mfuata ya watu.
Hata sijaumia viumi.
Wewe sasa unacheka nini? Kumbe hiyo tabia unaenda kufanya hadi huko kwa watu.
Una shida gani? Wewe unajua umekuta nini? Eh?
Si umedokoa vitu, usimedokoa chakula kwa watu. Nadhani humu ndani wananifanyia visa mume wangu, usimuone hivi. Mimi nikajua ni humu ndani tu, kumbe hadi kwa watu wewe utakuja kupigwa wewe.
Una shida gani?
Kifukobe kashaanza. Una dogo. Wewe uwe na dogo.
Steve unamuita shemeji yako nani?
Nani kwamba ni?
Yaani umuita jina gani hapo?
Uone ndio majina tunaotanianaga.
Mimi natanianaga.
Mimi nikikuita kifukobe wewe wangu unanihitaji. Wewe wangu unanihitaji.
Mimi labda kutana na mpuuzi kama wewe usiojielewa.
Mpuuzi? Mpuuzi? Unanililia shida kila siku wewe.
Eh?
Shangaa, kashangaa feri. Meli na hela shilingi na zama nini? Wewe unanililia shida kila siku. Wewe jichekeshe. Nani anacheka nawe? Mimi nachekesha hapa.
Kwa hiyo maneno yote yanakutoka kwa sababu ya hiyo buku ulioniambia niko lazima nikakataa, si ndio? Eh?
Naona umeiona kesi.
Rudi hapo, rudi hapo, rudi hapo, rudi hapo. Wewe, rudi hapo. Hujamaliza. Alafu wewe naona hizo nywele zinaanza kukuchanganya wewe. Na leo unaenda kunyoa nywele na kusimamia.
Bora Ugongwe kipara.
Nana nyoa nywele. Utanyolewa za kwako. Utanyolewa za kwako. Nani?
Nywele zangu zinanipelekesha kama wewe. Hizo nywele zinanitia
Wewe tena sasa zikupelekesha. Wewe vipi wewe?
Hivi una akili wewe?
Kunyima watu hela tu.
Wewe
Anaenda wapi?
Naenda kulala.
Niache.
Rudi.
Asiingie.
Niache. Wewe, mimi nataka niende chooni nitawanyea.